Inaitwa Somo Kuja unyama ni mwingi kabisa.
Unyama ni mwingi. E bana, mchezo uliochezwa jana Simba dhidi ya Al Ahly uliutazama?
Kweli nilitazama vipindi vyote viwili na kujiamini tena, nilikaa kwa mbanda nilikuwa na kaza
Banda umiza.
banda umiza. Nilishindwa, sio kwamba nilishindwa kwenda kuangalia mpira kutokana ilikuwa kazi zetu nyingi, nilichelewa kufika uwanjani, inabidi niingie kwenye runinga.
E bana, mchezo uliochezwa pale na matokeo yaliyopatikana ndio mliotarajia mashabiki wa Simba,
Kwa matokeo yalipotoka kwa dakika 90 hayakuwa matarajio yetu, kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini kwamba wale washakuwa wateja wetu wa timu ya taifa, tulikuwa na uwezekano wa kuwafunga goli. Tena jana tulikuwa tuna uwezekano wa kufunga goli kuanzia 2 kuendelea, lakini tunasema mpira wa miguu haunaga matokeo before ya kujua kwamba inatokea kwamba dakika 90 ndio zinaamua mchezo, ndio maana ikatokea vile. Lakini ukiangalia mchezo kwa kipindi cha kwanza ndio kilikuwa kipindi ambacho kwetu kilikuwa kigumu kwa sababu mifumo, yani mfumo ule alioingia nao kocha tulienda kama kujaribu. Sasa tulipofika ndio maana ukaona tulipeleka sana kipindi cha kwanza, ila kocha akaona mapungufu kipindi cha pili, ndo ukaona Simba wamefungua corridor, ndio ukaona mpira ule ambao ndio tunaojua sisi mpira wa Simba, tukapata magoli mawili.
na pengine kitu ambacho tunakijua kwa Simba ni kwamba kikosi kipana sana, lakini tumeona mapungufu mengi.
Na
Kwako wewe ni mapungufu gani ambayo unaweza kusema bana, hapa tulifeli, hapa tuliwin?
sisi kwa mapungufu ambayo tumeona ni mapungufu ya kimbinu. Yaani kocha wetu sisi kuna mbinu anazitumia na unaona kabisa kuna baadhi ya wachezaji zile mbinu haziwafiki. Mfano anamwamini Boko. Sisi kwa Boko sisi tunamuona mchezaji wa kawaida, lakini kwenye mbinu za kocha wetu ndo mchezaji ambaye anafaa. Yaani yule Boko katika striker, super striker tunawaita wale ambao mtu anaweza kastiki kwenye position yake, tofauti na mastriker ambao Baleke na nani na Fili wale ni watembeaji. Kwa hiyo wanawaacha wale mabeki wanakuwa na uwezo wa kupanda katikati na kupelekea ile timu kuzidiwa katikati. Lakini mtu unapomzungumzia Boko ni ile tu kwamba kwa sasa hivi kuna vitu amepunguza, ila ndio yule Boko anatakiwa katika mfumo wa kocha yetu. Ndio maana unakuta kwa nini anamchezesha Boko ndio inatokea ile. Lakini kiuhalisia sisi katika ukiangalia katika kikosi chetu tuna kikosi kipana, ila kuna baadhi ya wachezaji tunasema ingekuwa wanafanya rotation, lakini uwezo wao ni tofauti. Ukimchukulia kwa mfano namba 3 yetu tunasema Shabalala labda afanyie rotation, ukiangalia wachezaji wapo, lakini kwa uwezo wake ni tofauti na wachezaji wengine. Kwa sasa hivi kwa mfano jana tumeona vizuri kwamba kuna wachezaji wana improve. Mfano Mwenda aliingia ya Shomari Kapombe pale, ndo tukaona kwamba kweli Shomari Kapombe mechi hata zijazo anaweza tukampisha kijana aonyeshe kijana mbwembwe zake. Kwa hata ile na mwenyewe uliona waliotazama kama upande wa Mwenda wa Kapombe ilifikia kipindi anazidiwa, yule jamaa akawa anapita tu kama hamna mtu. Umeona? Na tukaona mapungufu ya beki la kushoto. Na kingine mabeki wetu wakati wana ile mpira wa kutazama, yani kukabia kwa macho. Yaani ile man to man, yani sisi mtu wanaangalia kwa macho, anamwangalia mtu mpaka anapiga. Hata ukiangalia mechi iliyopita ile na Dynamo ile goli Chamazi ilitokea hivyo hivyo. Lakini kuna baadhi ya mapungufu yakirekebishwa tu inaleta asubuhi Simba itakuwa yani itacheza kama ule mchezo wa jana kipindi cha pili. Ilituonyesha mpira ambao ni wa ajabu.
Na pengine ukitizama magoli yaliyofungwa na Al Ahly Giant Ahly, nini ambacho unakiona kwamba waliwini, kwamba mlikosea wapi mpaka kufunga magoli yale ambayo kila mtu alikuwa anasema goli hilo goli hilo na inakuwa goli hilo? Nini ambacho pengine unaona kabisa kwenye level za ulinzi walifeli Chimaron na Baka?
Tukianza goli la kwanza la Ahly pale, ukiangalia kabisa pale tunamsifu mpigaji wa ile goli aliyefunga goli, lakini wakati huo tulikuwa tunasema upande wetu namba 2, beki wetu namba 2 jana, upande tuseme wa kushoto, ambao upande wetu wa kulia sisi upande wa kushoto wao, beki wetu alikuwa anazidiwa sana, ndio maana ikatokea ile mfumo wao wakipiga mpira ukaenda mbele. Kwanza walikuwa wanacheza mpira wa kuvizia, yani wale jamaa walikuwa wanatamatisha, wanatamanisha, tunashambulia kushambulia, mwisho wa siku wakichukua mpira wanapiga counter. Afu upande wao walikuwa wanatumia ni upande mmoja tu, upande wao wa kulia. Kwa hiyo ikafikia stage ndo kama vile goli la kwanza likapatikana. Goli la pili, goli lao ndo ile kwamba sisi tulikuwa tumetoka kufunga goli. Kwa hiyo sisi mentality yetu ilikuwa ni kusema hawa watu tushawawin. Ndio maana ikatokea wakakuwa ikiwa ni rahisi kupata goli, ambalo goli lao la pili ile ilikuwa ni goli rahisi sana tunaweza tukasema, kwa sababu hata ukiangalia ilikuwa ni katika kukaba watu tayari, yani washajiongea kwamba sisi yani inatokeaga kwamba mpira mtu unapofunga goli Dakika zile zile ni rahisi sana kufungwa kwa sababu wewe unajipa matumaini ya kujiamini kupita kiasi. Ndio maana hata goli la pili limetokea katika nani na goli lao la pili tusema tunawasifu wale Al Ahly kwamba walitumia ile udhaifu, na yule udhaifu sio wa Simba tu, timu yoyote, hata wapinzani wetu kipindi walicheza mechi hapa na nani ile FCI hapa Kongo, ilitokea wanafunga goli na goli linakuja kufunga. Kwa hiyo ni mambo ambayo walitumia advantage nyingi kutuadhibu sisi.
Na pengine ukitizama tayari mmecheza na Al Ahly, lakini kuna wanakwambia ukiona mwenzako amenyolewa zako unatia maji. Mtani anakwenda kukutana na Al Ahly mechi zijazo kwenye Champions League. Nini ambacho pengine unakitarajia au unakiona kwa mtani kwamba bana sisi tumefikia hapa, mtani atafikia hapa?
Yaani mimi ninachokisema mimi kwa mtazamo wangu, mtani si kwamba tunaweza tukasema mtani atafungwa goli au atashinda, lakini unapozungumzia mashindano ya jana, yaani mashindano tofauti na kwenye group stage. Kwenye group stage kwa timu kama Al Ahly inafikia stage anaangalia kupata pointi 3. Anaweza akaja kwa Mkapa akasema mimi na relax nipate angalau pointi moja, hata nikifungwa sina cha kupoteza. Lakini ukienda kwake kule ndo atakuadhibu. Sasa mechi ya jana Al Ahly ndio maana akacheza vile ni tofauti, kwa sababu ile ni mechi na ni kombe jipya, na ile tunaposema Al Ahly ni timu ya msimu, inahitaji kupata kombe jingine. Kwa hiyo sisi kwa mechi ya jana hatuwezi tukasema wa Yanga tuwadefine vipi kwamba watashinda au watafungwa, lakini kwa maoni yangu mimi wa Yanga wakicheza mpira wao wa siku zote, ule mpira wa kukata mpira mwingi, wanaweza wakacheza wakapata goli, lakini kiuhalisia bwana, wale jamaa wametuacha sisi. Tukizungumzia mambo ya mchezaji mmoja mmoja Simba na Yanga, lakini wale jamaa wako kwenye level nyingine na sisi tuko nyingine. Ndio maana tunasema kwamba kwa mpira wa jana hatuwezi kutafsiri kwamba Yanga atafungwa goli nyingi au atashinda, lakini kiuhalisia anatakiwa ajipange kwamba kwa yeye ndo tunamkaribisha kwenye mashindano ya klabu bingwa kwenye hatua za grupu, ana miaka mingi hajawahi kushiriki. Kwa hiyo ni ile tu kuwa na discipline anapokutana na watu kama wale ambao ni wazito wa Afrika. Duniani ndio timu ya pili kuwa na makombe mengi. Huwezi kuchukulia katika uzito wa kawaida.
Ukitizama mechi ambayo imechezwa, kulikuwa na wageni mbalimbali kutoka duniani huko, rais wa FIFA, rais wa CAF, lakini pia Arsene Wenger ambaye alishawahi kutrend sana kama kocha wa Arsenal. Utambulisho pale ulikuwa na ukakasi mwingi, tukizungumza kwamba mwenyekiti anajulikana ni Mangungu, lakini anajitambulisha Mohamed Dewji, mmoja kati ya matajiri hapa nchini Tanzania. Mangungu, tunazungumziaje huu ukakasi ambao uko katika klabu ya Simba?
Tunapozungumzia mambo ya mifarakano kwenye kampuni yoyote, huwaga ni kitu ambacho hakikwepeki, kwamba inatokea kila mtu anataka kuwa na nafasi fulani kubwa kuliko mwenzake. Kampuni unataka wewe mfanyakazi katika media yako unaofanya kazi, labda kuna kitu unataka uonyeshe klabu ya Simba, uwepo wa Mo na Mangungu, hicho kitu bado sisi kwa nje hivi hatuwezi kukizungumzia sana, kwa sababu wewe wanajua mbivu na mbichi wao wenyewe. Kwa maana sisi tuwaga mashabiki kama ni mashabiki, sisi tunapendaga tu kwamba ile watu timu yetu ipate matokeo na viongozi sometimes nao waelewane, lakini kwa sababu ukisema uchambue vya ndani zaidi unaweza ukafungua vitu ambavyo kila mtu kamuona mbaya, mwingine mzuri, kumbe yule mzuri ndo mbaya na mbaya ndo mzuri. Ndio maana sisi mashabiki kama vitu kama hivi huwaga wengi tunajiepusha
Kwa sababu hata kuonekana hajaonekana, na mara kadhaa amekuwa Mo Dewji ndo anakaa kidete, anakaa mbele pale, Mangungu anakuwa nyuma sana. Ukizungumza kwenye michuano kama hii ambapo watu wakubwa wapo, au Mangungu lugha shida nini? Pengine hawezi kujieleza kwa rais wa FIFA. Nini hapo wakati unajua klabu kubwa, klabu safi, klabu haina shida.
Yaani ndio maana nikasemaje kwenye masuala haya ya uongozi kila mtu ana mapungufu yake. Labda Mangungu ana mapungufu yake, lakini kiuhalisia yule si ndio mwenyekiti, kihaki ndio anatakiwa awe mbele kuliko yule mwekezaji wetu. Ndio maana nikasema yeye kuna vitu inawezekana wanajua vitu vyenyewe ndani ya Simba wao kama wao viongozi, labda kila mtu anavuta upande wake. Ndio maana tunasema yule Mangungu ni mwenyekiti ambao anatuwakilisha mashabiki na wanachama baadhi, na yule ni mwekezaji, labda kuna vitu ambavyo anavifanya na mwekezaji wetu aendani naye, yani ana mtazamo wake kama kiongozi wa klabu na wanachama wake, na yule ana mtazamo wake kama mwekezaji. Ndio maana tunasema hayo mambo kwa sisi kama mashabiki ni ngumu sana kuyazungumza, kwa sababu hata tukisema tuwe nani kuwapatanisha itakuwa ni ngumu. Waanze kupatana wao wenyewe, waweke wazi. Ndio maana taarifa za klabu zinakuwa ni siri, sisi mpaka zifike kwa afisa habari wetu Ahmed Ally na ndio tupate sisi hizi taarifa.
Za ndani kabisa hizo inakuwa ni ngumu sisi kuzipata. Inawezekana taarifa ni sahihi au sio sahihi, lakini kwa sababu sio official inakuwa ngumu kuzizungumza. Ndio maana akasema wale ni viongozi, viongozi kama viongozi wao wenyewe wanajua waendeshe vipi klabu ili mradi sisi klabu, kwa sababu ili klabu ipate matokeo inaanzia kwenye uongozi. Endapo uongozi, maana kwa mpira wetu wa Tanzania utasikia kwamba kiongozi fulani ana buku lake, buku lake itakuwa inampinga mtu fulani mpaka ila kuingia ndani ya uwanja. Ndio maana tukasema sisi kama cha kuwashauri tu, kama kuna mtafaruku wowote baina ya viongozi wale, inatakiwa wakae chini waelewane ili klabu yetu iendelee kuwa na amani.
Ukisikia mtu anasema Robertinho hatoboi mwezi wa 12, mwezi wa 12 hatoboi, shabiki wa Yanga, sio wa Simba, wa Yanga anasema mwezi wa 12 huyu mwamba hatoboi.
Yaani labda mimi akiongea shabiki wa Simba kauli hiyo, mimi nitaona labda nitamwambia nipe point ya kuwa unaongea maneno, lakini akiongea shabiki wa Yanga, waga mimi namchukulia ni mtu ambaye ana uoga na mbinu za Robertinho. Kwa kiuhalisia Robertinho ni kocha ambaye ana mbinu ambazo tunasema mpira hauchezi lakini tunapata matokeo. Tofauti watu wamezoea na mpira wa makocha waliopita, tunapiga mpira biliani mpira biliani, unapata matokeo na umeenjoy. Lakini mpira Robertinho alieleweki. Mechi hii unakuta amecheza vizuri kabisa, mechi inayokuja unakuta kacheza, lakini mechi zote amecheza vizuri, amecheza vibaya, lakini tunapata matokeo.
Hivi huyu mwamba mpaka sasa hivi hajafungwa, unahisi si lakini watu hawakubali nyota au nini?
Sio nyota yule, kwa sababu ashajua kwamba mpira siku zote, mpira wa miguu duniani waga tunaangalia matokeo, yaani vingine tutakuja kuvijaji baada ya siku, lakini kitu cha kwanza waga ni matokeo. Kwa hiyo timu inapata matokeo mazuri inashinda, kwa sababu Robertinho ukiangalia waga yeye ni sare ndo anatoa, lakini mara nyingi anashinda. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu hata viongozi wenyewe kwamba huyu kumhukumu huyu aondoke, wakati washapita makocha wazuri wanafundisha mpira biliani, lakini tunakuta timu haipati matokeo inafungwa, lakini inamiliki mpira kwa nafasi kubwa. Sasa kwa hiyo ile Robertinho kwamba ana nyota, sio nyota, yani ile mbinu zake za uchezaji zinaashiria kwamba ni mpira wa kisasa. Kuna timu nyingi huko duniani, tunasema sio duniani, Ulaya kwamba zinakuwa zina mifumo yao. Kipindi kama kipindi cha miaka ya mbinu za Mourinho, unakuta Mourinho hachezi mpira wa kutisha, lakini anapata matokeo na uwaga ndo target ya timu. Timu ni kupata matokeo. Ndio maana unakuta mashabiki wa timu wenyewe au wao wenyewe wanakaa mara anasema Robertinho aondoke, mara anasema kwa hiyo bado hata sasa hivi anaendelea kumng'ang'ania, ila kuachia jamaa na mbinu zake ambazo ni nzuri na zinahitajika kwa klabu kama za kwetu ambazo zinahitaji matokeo.
Bana, mimi nikushukuru.
Haya, asante.
Mtazamaji, huyu ni shabiki wa Simba Sports Club, alikuwa anatema cheche kwenye hapa nchini. Lakini nikujuza tu kwamba hii ni Mashushu TV, Brand of East Africa. Tunazungumza michezo masaa 24. Hilary ripota wako Edgar kwenye kamera.
Tayari au bado?